Bana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko hapa na NJ Nasibu Junior. Kama kawaida nimeamua leo bwana nipitepite huku nikakutana na mapicha kama yote, na mimi nikasema si mbaya, wacha niwasogezee wana Together tuweze kujikumbushia kidogo picha mbalimbali za NJ. Watu wanamwaga sifa kweli kweli kwa NJ na kumsifia sana kwamba bwana mtoto fulani hivi ambaye anakubalika kweli kweli. Anasema much love to you baby, you look so cute, young Simba, young lion. Watu wanamwambia bwana Tanasha mrudishe mtoto bwana shule. Mrudishe mtoto shule, lakini watu wengine wanasema hapana, international school bado zimefungwa. Nyie ambao tuko kwenye hizo za kutafutana ndo tumeshafungua. Okay. Yakaja akasema kwamba macho isee ni Diamond mtupu. Mwingine pia akaja akasema fikiria kwanza kabla ya kutenda. Fikiri kabla ya kutenda ni jambo jema sana. Yakaja akasema pia kwamba tunakupenda sana baby boy wetu, like father like son, much love, Mungu akutunze toto. Jamani ka baby kazuri mashallah. Hivi wale waliogoma, hivi wale wakigoma wana nini? Mbona hawaelewekagi? Ona mtoto mwenye amefanana na kwao lakini bado hawataki kumwoa Tanasha Donna Oketch, wanataka nini? Kwa hiyo maana yake ukizaa tu na mwanamke ambaye mtoto labda akafanana kweli na wewe, basi inabidi umtie ndani hata kama kuna mambo fulani labda mwendani na nini ila kama tu amekutolea mtoto kopi basi weka ndani hiyo mali, weka ndani hiyo chombo. Mambo mengine mtapanga baadaye. Okay, sawa. Mwingine pia akaja akasema kwamba niamini huyu ndo mtoto aliyefanana sana na dadi yake kabisa. So hapa anasema kwamba jamani, niaminini mimi, huyu ndo mtoto aliyefanana sana na dadi wake kabisa. Anajiita Kagina Judith amekuja na kusema tutafuteni pesa wazee. Wanawake wa kututolea kopi wapo. Jamani, ya maisha eti tutafuteni pesa wazee, wanawake wa kututolea kopi wapo. Unaweza ukawa na pesa lakini bado ukapigwa. Matajiri wengi wanalea watoto ambao sio wao. Bungeni wameshawahi kulizungumzia hilo swala kwamba bwana, wanaume wengi wa Tanzania walioko kwenye ndoa unakuta wanalea watoto ambao si wao. Watoto ambao si wao. Unaona bwana. So walikuwa wanazungumzia issue ya DNA kwamba bwana, wakiendekeza sana hizi issue za DNA watoto wa mtaani watakuwa ni wengi, kwa sababu wanaume wengi wa Kitanzania walioko kwenye ndoa wanalea watoto ambao sio wao, na wao hawajui kuwa hawa watoto sio wao, sio wetu. Ni wanalea tu na nini, mambo yanaenda na mtoto anakuja kukua, labda mama akiwa mjinga ndo atamwambia babako nina, lakini kwa mama ambao ni wajanja wanamwacha tu mtoto anabaki kuelewa kuwa huyu ndo babangu mzazi. Kwa sababu yule baba mzazi alimtelekeza mtoto akiwa mdogo, akalelewa na mwanamume mwingine, kwa haina haja ya kumwambia mtoto akishakuwa mkubwa kuanza tu kumpa stress na kuanza kumpa stress baba na mtoto, kitu ambacho sio poa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Allah kulinda kijana wetu, Mungu akupe hitaji la moyo wako, sisi tunakupenda. Yeye akaja akasema Dangote family, akasema kwamba Diamond original, huyu mtoto angemzaa huyo Bitukinao tungekoma isee. Kama bwana huyo mtoto angezaliwa na Zanzibar Australia hapa angechimbika. Huyu akaja akasema pia kwamba kipenzi cha Tanzania, kubali ukatae, endelea kukaa vyema mtoto mzuri, Mungu akutunze vyema baba. Mungu akutunze vyema baba, Tanasha anapambana mno kwa ajili yako. Huyu akaja akasema kwamba NJ baby boy like father like son, wow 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 wow. Akaja akasema kwamba yes it is Nasibu Junior. Akaja akasema nice boy, lakini hasara ya baba yake kuwa muuni asojielewa huyu Zuchu sasa na yeye kwamba huyu Zuchu sasa na yaya wa mtoto si wake, sijui maana gani huyo.
Lakini hapa anasema eti mtoto mzuri, lakini hasara ni kwa babake kwa sababu hajielewi. Mama Dangote, mume wako anatesa kutesa, anatesa kutesa. Yakaja akasema mtoto mzuri mashallah, yani kinachomsaidia Diamond Platnumz anazaa na wanawake wazuri mno, wanamfichia madhaifu yake. Haya bwana, kwamba kinachomsaidia Mondi ni anazaa na wanawake wazuri wana saidia kuficha madhaifu yake. Okay. Akaja akasema pia kwamba please msiwe mnamwekea dye kwenye nywele bwana, the chemical is too strong. Anasema kwamba unaweza ukasababisha kansa kwenye kichwa chake. Akaja akasema kwamba daddy copy and paste wa kipenzi cha Watanzania, Chibu DOG kabisa. Mwingine pia akaja akasema kwamba kumkomaza tu mtoto marangi ya nini sasa kichwani. Sasa kwamba Diamond Platnumz hapa kweli aisee kupigwa. Kwa sasa kwamba nasibu mtupu. Akaja akasema haina kupinga, wewe ni simba mwenyewe. Akaja akasema kwamba ya uzee iko wapi kitenge ya bwana gani? Akaja akasema simba na masimba, Simba una akili sana ise. Kwa sababu kwamba do mkojo ulikolea pweza hasa. Akaja akasema kwamba alijua kwamba alijua kushurika, sio kwa kopi hiyo. Kushurika au ndo nini? Au ndo kushughulika? So hapa anasema kwamba alijua kushurika sio kwa kopi hiyo. Lakini ya ndio hivyo, watu wanamwambia bwana Diamond Platnumz bwana tatizo lake ni madem wanawake. Hao wanasema hiyo ndo hasara ya huyo mtoto. Eti mtoto handsome, lakini sasa tatizo ni baba yake anapenda madem. Okay? Sawa.
Night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.